Bana, kwenye moja na mbili hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye ligi ya Tanzania. Leo nimetembelea maeneo ya Kidongo Chekundu hapa maarufu kama JMK Park yaliyopo Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, lakini nimekutana na mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa soka nchini ambaye pia ni shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba, Bwana Kashogi. Bwana Kashogi, mambo vipi?
Mambo poa, vipi? Naona tumekutana.
Habari za siku nyingi.
Salama salama, vipi?
Safi kabisa.
Tumesimama hapa katikati ligi baada ya kusimama. Tumeanza upya, nadhani umeona jana.
Kabisa.
Umeona.
Bwana Kashogi, mimi kitu ambacho niliona umeposti mtandaoni, umeandika kwamba wakati unazungumza Simba ambayo inacheza pasi nyingi inaweka mpira chini ndio ile ambayo ilicheza jana kwenye mchezo dhidi ya Namungo. Tuambie tathmini ya mchezo ilikuwaje kwa upande wako, lakini pia ulimaanisha nini pale?
Kikubwa Simba hatujazoea kushinda tu ili mradi tumeshinda. Unajua tukishinda hatujacheza mpira. Sio asili yetu. Asili ya Simba tangu enzi hizo, Simba inacheza total football, ina possess. Wanapiga pasi nyingi, wana attack kwa pamoja, wanarudi kukaba kwa pamoja. Nadhani juzi nimeliongelea hilo kabla ya mechi ya Namungo na nikasema ushindi wa Simba sio goli moja wala mbili, ni zaidi ya goli mbili, na ndio kilichotokea. Kwa kweli jana wamenifurahisha sana, na leo kitu cha kwanza nilivyoamka asubuhi ni kumpongeza kocha Matola. Suleiman Matola ni swaiba wangu, nikamwambia bwana kocha umenifurahisha sana jana. Akasema kwa nini? Nikasema nikamwambia upo hapo siku zote. Ni kipi hasa, au hawataki kuchukua ushauri wako au ni vipi?
Makocha wanaopita
Akaniambia nashukuru kwa pongezi. Unajua kuna vitu vingine. Amesikia raha sana kwa kweli. Amesikia raha. Nadhani uliona jana furaha aliyokuwa nayo baada ya The Rock kufunga goli pia. Alifurahi sana jinsi timu inavyocheza baada ya mchezo kumalizika. Alifurahi sana, alikuwa na furaha ya ajabu. Kwa nini? Kwa sababu alijua kabisa wana Simba
wamepata kile wanachokitaka, wamekipata jana,
kile wanachokitaka, na ama hakika tulifarijika sana kabisa kabisa kabisa.
wewe ukiwa miongoni mwao. Sawa, Simba sio ya kushinda chini ya goli mbili na Simba sio ya kupata ushindi ili mradi tu imeshinda. Kile ambacho kimeonekana jana, Simba ipo kwenye mchakato wa kutafuta kocha mpya. Kwa kile ambacho kimefanywa na Suleiman Matola, unaamini sasa ni wakati wa viongozi wa Simba kumwamini Matola na kumkabidhi mikoba ya kuinua timu hiyo?
Nakubali, but it's too early for Matola. Too early, bado ni mapema sana. Ana experience ya kutosha kweli. Mashindano makubwa ya kimataifa yana changamoto zake. Tunamhitaji Matola awepo kwenye bench, awasaidie makocha wakuu wote watakaokuja. Kwa nini? Kwa sababu ana experience na mpira wetu wa Tanzania kwenye ligi, kwenye mashindano makubwa anaweza kufanya vizuri, sio kwamba hawezi, anaweza kufanya vizuri, lakini kikubwa hatutaki baadaye watu waanze kelele za kumlaumu kwa sababu bado ni mchanga. Pamoja kuwa yuko muda mrefu kwenye benchi la Simba, bado ni mchanga kimataifa, kwa sababu mechi za kimataifa zinahitaji kidogo experience ya kutosha zaidi. Na ninavyofikiri kwa mwaka huu na mwaka ujao, nadhani Matola atakuwa amekuiva kabisa na ataweza kuiongoza Simba Sports Club kuanzia mwaka 2027 na kuendelea, kwa sababu tayari amekomaa. Tutakuwa hatuna budi tena kumwamini Matola kwa sababu tayari atakuwa na nyota zote. Matola ni kocha haswa, kocha haswa, nikikwambia kocha kocha. Na Matola ni mtu ambaye huchukizwa sana Simba inapopoteza au inapokuwa haichezi vizuri. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa na timu miaka mingi. Yaani mapenzi yake kwa Simba ni ya dhati, mahaba yale. Ni tofauti na kusema tuchukue kocha mwingine umlete, ameenda huku amerudi huku, unajua? Yaani tayari yule ni kama kwenye nyumba, anapoona mtu ambaye ameishi kwenye nyumba, hata ukichukua, nakupa tu mfano, ukichukua kijana ukamweka kwenye nyumba ukamlea, kama sio mzawa wa kwenye ile nyumba, mfano akikaa miaka mingi anakuwa Ana huruma sana, anakuwa ile nyumba anaifanya kama mali yake, anakuwa ana uchungu nayo. Kwa hiyo chochote kibaya kinachoweza kutokea kwenye nyumba anaumia. Umeona? Ndio Matola. Kwa kweli Matola ana uchungu sana timu inapokuwa haichezi vizuri, anakuwa na uchungu timu inapokuwa haipati matokeo ambayo wenyewe wanategemea kutokana na Simba ilivyo, akiwa anaona kwenye mazoezi timu inavyofanya. Unajua mazoezi Simba inafanya vizuri sana, lakini tukumbuke kuna usemi unasema hivi, huu usemi uliletwa na mabondia, unasema you might be hitting the pillow au the punching bag but the punching bag never hits back. Yaani unaweza kuwa unapiga mto au punching bag, lakini punching bag haijibu, hairudishi majibu. Kikubwa kinatakiwa kionekane uwanjani wakati wa mechi. Mazoezini hata mtu afanye vipi, hata afunge magoli 100, hawezi kupata pongezi kama atakazoweza kupata kwenye mechi. Ni matumaini yetu Matola ana uwezo mkubwa na ametufurahisha wana Simba, tumefarijika. Simba imecheza mpira mzuri dhidi ya Namungo, pamoja kuwa dosari bado zipo ndogo ndogo, fitness bado za baadhi ya wachezaji, lakini nadhani litafanyiwa kazi kubwa zaidi ambalo lipo na ninaliona, pamoja kuwa sipo ndani kabisa, kubwa, hakuna utulivu kwenye klabu.
Kwa upande wa wachezaji au kwa upande wa viongozi?
Uongozi hakuna utulivu kabisa. Kuna watu hawataki kukubali kama wakati wao umekwisha, kwa sababu wote tuko Simba. Anapopewa nafasi mtu mwingine aendelee kuiongoza club, na kama ni klabu yako pendwa, shikamana naye, muunge mkono kwa asilimia zote, ikiwezekana hata zaidi ya 100% ikiwezekana, ili timu ifanye vizuri. Hakuna timu inaweza kuwa stable kama kutakuwa kuna mgogoro wa ndani kwa ndani.
Sawa, Kashogi, umekuwa ukizungumza hili kuhusiana na management ya Simba na kabla ya msimu kuanza ulizungumza pia na ulizungumzia kwa upande wa usajili, lakini tumeona mabadiliko kwa upande wa bodi ya wakurugenzi. Bwana Mo Dewji ulipendekeza kwamba kama anaona yeye yuko mbali na timu, ametingwa na majukumu mengine, aweke mtu ambaye atakuwa anasimamia. Limefanyika, Crescentius Magori ndio mwenyekiti wa bodi.
Mwenyekiti wa bodi na Mo nadhani alinisikia. Unajua kuna wengine huwa tunakuwa na ushawishi mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu sio kitu kibaya tunachoongea, ni kitu ambacho kinaleta tija, kinajenga, sio cha kubomoa. Nadhani hata uliona niliwahi kutoa ushauri mechi za dabi, wao wanachezesha marefa kutoka nje. Nashangaa kwa nini Community Shield hawakuleta refa kutoka nje, lakini mwanzo alinisikiliza, TFF alilifanyia kazi, akaletwa refa wa nje, akachezesha mechi, alichezesha vizuri, pamoja kuwa naye dosari kidogo zinakuwepo kwa sababu ya hali ya kiubinadamu, kwa sababu ukiwa binadamu na ukawa refarii unaongoza watu wachezaji 11 upande mmoja, 11 upande wa pili na mashabiki pia. Ni kazi kubwa sana. Makosa mengine ya marefarii huwa ni ya kibinadamu, lakini kubwa ambalo bado najiuliza, TFF kwa nini wasifanyie kazi swala la VAR? VAR ni ya muhimu. We angalia Ulaya, pamoja kuwa wana teknolojia za kila aina na marefa wao wamekuwa ni wenye kujitosheleza, wenye kuwa ni wana uwezo tofauti na marefa wetu, lakini still wanatumia VAR.
Sawa, Kashogi, huko kwenye Upande wa marefari, tuzungumze kwanza kwa upande wa Simba yako baada ya mabadiliko kwa upande wa uongozi kwa maana mwenyekiti wa bodi amekuwa Crescentius Magori. Simba ambao ulikuwa unaitaka kwa upande wa management imekamilika?
Simba imekamilika kidogo kidogo. Nilikuwa na shauri kama taweza kusikilizwa nikiwa kama mdau, shabiki, mpenzi wa klabu ya Simba, Bi
Barbara Gonzalez
Barbara Gonzalez anahitajika. Barbara Gonzalez anatakiwa kuwa kiongozi wa juu katika klabu ya Simba,
sio kubaki mjumbe,
sio kubaki mjumbe. Kwa nini nakwambia hivi? Unajua klabu zetu hizi za Tanzania zinahitaji viongozi wasioweza kutetereshwa au kutetereka, na wanahitaji viongozi wenye misimamo mikali kiasi kwamba anapotoa kauli iwe ni kauli moja ifuatwe. Unajua sisi kwenye klabu zetu uswahili ni mwingi sana tumeweka. Klabu za nje zinaendelea ni kwa sababu hawana mambo haya
wanaangalia maendeleo
minong'ono, wanaangalia maendeleo ya klabu, kwa sababu hata ukiwa kiongozi wa klabu huwezi kuwa mkubwa kuliko klabu, kwa sababu ipo siku utaondoka na klabu itaendelea kuwepo. Klabu hata ikishuka daraja, klabu ipo, watakuja watu wataiendeleza. Ikishuka tena, wapo watu wataiendeleza, itakuwa tu. Umeona? Hauwezi kuwa mkubwa kuliko klabu, iwe ni mchezaji, iwe ni kiongozi. Kwa hiyo viongozi wetu wanatakiwa wawe wanafata protoko za uongozi. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa unafata uongozi unavyotaka, huwezi kuwa unapindisha pindisha, huwezi kuwa unasema pembeni, huwezi kuisema klabu yako kwa wengine, huwezi kumsema, yes, kutoa siri exactly, huwezi. Kwa hiyo kikubwa inatakiwa, sijui mimi nafikiri watu kwanza wasomee uongozi. Kusomea uongozi ni muhimu, alafu waje waongoze
waongoze watu wenye taaluma.
kabisa wenye taaluma zao.
Sawa, Kashogi, wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Simba inaongoza ligi, imefunga mabao 6, haijaruhusu bao mpaka sasa. Ulisema kwamba huu ni mwanzo tu. Unaiona wapi Simba msimu huu?
Kikubwa kama nilivyokuambia, mshikamano wa klabu kwanza wa ndani kwenye uongozi ukiwa madhubuti, wote tukashikamana, mashabiki na wapenzi na wadau. Unajua kuna makosa ambayo pia wachezaji hufanya, iwe mara kwa mara au mara moja moja. Wachezaji nao ni binadamu. Kuna wakati mchezaji anakuwa hayupo katika siku yake ya kuweza kuonyesha. Kuna wakati mchezaji anakuwa na mambo yake ambayo ni binafsi, hawezi kuuelezea uongozi wa klabu. Kuna wakati ambao mchezaji ana mambo yake hawezi kumuelezea hata mchezaji mwenzake. Kwa hiyo tujaribu kuelewa, kukosa nafasi katika mpira ni jambo la kawaida. Tumeona wanakosa kina Fernando Torres, nadhani unakumbuka yena nyavu, Cristiano Ronaldo, naona Lionel Messi, Sergio Kun Aguero, tunaona kina Erling Haaland. Kikubwa sisi tunataka tuweke mpira sisi tunavyotaka, lakini mpira hautaki hivyo. Mpira una njia zake. Unajua mpira ingekuwa kila mtu mnavyotaka mnafunga, basi usingekuwa tena mpira. Ladha ya mpira ni kukosa pia. Unavokosa ndio ladha yenyewe ya mpira, ili muweze kunong'ona huku na huku. Umeona? Kikubwa tuache kulalamikia washabiki.
Kwa hiyo unaiona wapi Simba?
Simba ya msimu huu ninavyoona tunaelekea kufanya vizuri.
Si kidogo sana, ila nimesema kama tutashikamana tutafanya vizuri zaidi na zaidi. Tumshukuru sana Fadlu Davids, ama hakika ameondoka. Unajua kwa nini Fadlu kaondoka? Fadlu kaondoka ni kwa sababu ameona timu ndani haina mshikamano upande wa viongozi, akaona ni nafasi ya kuacha, nimepata nafasi, acha nitumie nafasi hii niwaache.
Kwa upande wa viongozi.
Lakini kikubwa alichowaachia, aliwaambia msiposhikamana Simba kila siku itakuwa inaishia hivi inavyoishia, kwa sababu kila kitu kinahitaji mshikamano.
Na hata kocha Hemedi Morocco pia aliisimamia siku moja, lakini akasema
Anasema mshikamano ni kitu cha msingi kwa klabu ya Simba, kwa sababu ameona tayari. Ameishika timu siku moja. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi ambao wapo kwenye klabu, klabu ya Simba ni klabu kubwa Afrika, na asilimia kubwa ya watu wanaangalia maslahi yao, ila ingekuwa watu wanaangalia maslahi ya klabu ya Simba, hii Simba ingekuwa ni klabu bora Afrika kama Al Ahly kwa sasa hivi ninavyokuambia, kutokana na tulikopita. Sasa hivi Simba ingekuwa ni klabu bora Afrika. Tulikuwa na wachezaji, tulikuwa kuna Luis Miquissone, tulikuwa tuna Clatous Chota Chama, kwa kweli tulikuwa tuna timu nzuri. Kwa nini wachezaji wanaondoka? Ni kwa sababu pia mshikamano wa klabu na uvumilivu watu hatuna. Hivi unafikiri ile Simba ya kina Miquissone kama tungeweza tukawaweka, kwa sababu timu kama inataka mafanikio lazima ubaki na wachezaji wako walio bora. Lazima ubaki na wachezaji wako walio bora. Kama utawatoa wachezaji wako walio bora alafu unasema unataka kuchukua klabu bingwa, haiwezekani. Au ufike nusu finali, ni uongo, tutakuwa tunadanganyana. Huwezi kutoa kitu chako kilicho bora alafu ghafla tu wewe uende upate mafanikio ushindane na wakubwa, ni uongo. Tushikamane na tushikilie wachezaji wetu walio bora. Fadlu ametuachia wachezaji wazuri. Deruk tumshikilie sana, mchezaji mzuri. Maema sio mbaya, ni muda. Elie Mpanzu, Kamara, yani nikikwambia Simba inatisha Afrika. Yani ujue klabu yoyote barani Afrika ikisikia inaenda kukutana na Simba Sports Club wanawaza. Wapi wanapawaza hasa? Benjamin Mkapa Stadium.
Bwana Kashogi, shukran sana.
Thank you so much. Asante sana jamani, Simba nguvu moja, tushikamane bwana. Thank you.